Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview na leo hii tupo kata Mapola, kijiji cha Veyula jijini Dodoma. Tumefika hapa katika familia ya Molen Kizua kuweza kupiga stori kuhusiana na changamoto ambayo mtoto Semeni, mkasa mkubwa ambao alikutana nao wa kuunguzwa moto na mama yake mzazi. Tukio hili lilikuwaje hadi leo tunapozungumza hivi, Semeni na mdogo wake wanaungulia majeraha, lakini hawana huduma mbalimbali ikiwemo elimu. Wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa mtu wa kumpeleka shule kutokana na mama yake kutokuwa na akili nzuri. Sasa nimeweza kufika hapa kupiga stori na Molen atueleze ilikuwaje. Mama, shikamo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Ndio vizuri.
Poleni kwa matatizo.
Asante.
Okay, sawa. Sasa sisi tumefika hapa kuweza kuona namna gani Semeni au alipatwa na tatizo gani mpaka kuunguzwa na moto,
Semeni mama walibandika kunde asubuhi.
ambapo Semeni ni nani yako?
Ni wifi yangu, mtoto wa mama mdogo.
Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku alibandika kunde asubuhi, yeye akaenda kilabuni. Alipoenda kilabuni kashinda huko, kurudi kuta watoto hawa wakina Semeni na wadogo zake wamekomba ile mboga, njaa zinauma. Akachukua mikono ya kulia akawachoma wote wawili kwenye moto. Baada ya kuwachoma kwenye moto watu wakajaa. Wakawachukua, wakamchukua akaenda kumpeleka Bahi. Baadaye wakaona huruma tena, serikali ikamrudisha. Lakini serikali iliwauguza watoto, ndio changamoto ya mama yao, naye mama yao ana akili ndogo.
Na hapo Semeni umedai kwamba mama yao aliachia mboga jikoni. Nikimwangalia Semeni hana umri mkubwa kiasi hicho cha kubaki nyumbani na kufanya kazi ya kuchochea mboga. Na tukio hilo lilitokea kwa muda gani mpaka sasa?
Imekuwa miaka 3.
Miaka 3. Kwa maana hiyo Semeni alikuwa bado mtoto mdogo.
Walikuwa bado wadogo.
Okay. Sasa baba yao na kina Semeni yeye yuko wapi?
Hatujui kwa kweli.
Hamjui.
Yeye alikuwa anawazaa tu.
Okay. Sawa.
Hajawahi kuolewa.
Sawa. Sasa Semeni uko naye hapa. Ilikuwaje?
Alinililia tu nikamchukua, nikaona kama si ndugu yangu, ndugu ya mume wangu.
Ilikuwaje mpaka ukamchukua?
Alinililia tu nikambeba, nikaja tulikuwa Zanga kwenye msiba.
Ulikuwa wapi? Zanga kwenye? Kwa baada ya kufika pale nipe story ya tukio lilivyokuwa mpaka ukamchukua Semeni.
Tulimkuta tena tu mama yao kilabuni anao, wanakunywa pombe nao watoto anawapa wanakunywa. Tukaamua tu Semeni twende nyuma, akasema kama unawachukua mchukue nenda naye. Kwani nikamchukua. Nikaona huruma, ngoja nimchukue. Ila changamoto tu ya kumsomesha sina mimi. Kama mnaweza kutusaidia mtusaidie.
Sasa hivi uko naye Semeni, changamoto gani ambazo labda unakumbana nazo kutoka kwa mtoto Semeni?
Semeni kwa kweli, yani hata tu ukiita, yeye tu ana mambo yake, hata kazi huwezi ukamtuma, mkono hana na mkono wa shoto, yani tunaishi naye tu hivyo hivyo.
Okay, sawa. Lakini ukiangalia uwezo wake shuleni unakuwa mzuri kidogo au unaonaje?
Hata yeye alipokuja huyu baba akasema ile baba anakuja kunipeleka shuleni, nikasema atakuja tu kuchukua. Haya na mimi naenda, na utaenda tu hivi, we tulia tu atakuja.
Kwa maana hiyo kumbukumbu anayo na namkumbuka.
Anamkumbuka, si unaona alipofika akamkimbilia.
Mara baada ya kumsikia Molen Kizua akizungumzia tatizo au kisa na mkasa uliomkuta mtoto Semeni, ikatubidi tusafiri takriban kilomita 15 hadi kijiji cha Zanka. Hapa tumekutana na kaka yake wa dada ambaye alitekeleza tukio la kumuunguza mtoto wake. Anaeleza kwa kina zaidi nini ambacho kilitokea katika siku hiyo.
Kwa majina naitwa Yedi Makatichilo. Mimi ni mjomba wa huyu mtoto huyu hapa ambao kaungua moto. Aliungua moto kutokana na matatizo ya kimaisha au kutokana na matatizo ya kimaskini wetu sisi. Mama yake alikuwa ameenda huko matembezi yake, akapika mboga nyumbani. Alipobandika mboga nyumbani, akaenda kwenye shughuli zake kutafuta riziki ili awaletee watoto wake. Baada ya kurudi akakuta ile mboga imefanywaje? Imedokolewa na watoto.
Baada ya kudokolewa na watoto akaanza kulalamika kuwagombesha wale watoto. Baada ya kuwagombesha watoto wakawa yani kama wanakimbia kimbia hivi, yani hawamsikilizi mama ya mtu. Baada ya mama ya mtu akaona hivi watoto kama wanamdharau, akachukua moto akawachoma hao watoto mikono wa kulia. Alivyowachoma ndio hivyo. Baadaye hapo serikali ikachukua hatua kumchukulia mama mtu. Baada ya kwenda kumchunguza akakuta akili yake haijakaa vizuri, yani akili yake haijakaa vizuri, na maana hajakamilika, akili yake haijakamilika. Baada ya hapo wakaona sasa huyu mtu tunamchukulia sheria gani, wakamrudisha hapa nyumbani. Kwa hiyo anaendelea kuishi na watoto, anahangaika nao ndio hivyo hivyo, ni maskini. Kwa hiyo kama tuna uwezo wa kumsaidia tumsaidie.
Mpaka sasa mtoto hajawahi kwenda shule kwa mantikio kwamba ndugu jamaa marafiki au watu wa karibu hawakuweza kumsaidia kwa hili.
Hajai kwenda shule. Jinsi ya kumsaidia sasa yani inashindikana.
Ilishindikana kwamba hawezi kuandika, hawezi kuandika.
Afu tunavyojua kwamba hatuwezi kuandika.
Kwa maana hiyo ni shule maalum ndio zinahitajika.
Ndio zinahitajika ili waende kusoma. Alafu waangalie na watoto wenyewe jinsi walivyo. Unajua mtu unampeleka shule unamwangalia na akili yake mwenyewe. Je, huyu mtoto atakuwa na akili ya mama yake, kachukua akili ya mama yake au la?
Ya, kwa maana hiyo serikali kwa kiasi kikubwa sana iweze kuhitajika.
Yani inahitajika msaada wao yani ili kutusaidia watoto ili waweze kusoma, haki zao za msingi zipatikane.
Hapa naona mtu mmoja mwingine yuko wapi?
Mwingine naona bado mama yake hajamleta, kamwacha nyumbani, maana huyu alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kwa nanili huko kusalimia kwa ndugu zetu hao.
Yeah. Na nimesikia ni mapacha.
Ni mapacha.
Mapacha wote. Ni wa kike wote?
Hamna, wa kiume mmoja wa kike mmoja.
Kike mmoja.
No.
Ni huyu mamake ni mjomba wangu, hawa ni wajukuu kwangu mimi.
Ndio.
Kaja kumkamata na moto ulichukuliwa kwangu mie, bakakoke nyumba kama hii na hii hapa, baadaye kwenda kukoka moto kuwatumbukiza watoto kwenye mikono ya moto. Kuwaje hili tukio, watoto wakafanya tu udokozi wa mboga.
Hiyo siku naikumbuka, ilikuwa siku gani kwako?
Hiyo siku bwana, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ni tarehe 25, ilikuwa mwezi wa tatu, na ilikuwa ni mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Ile mvua ilikuwa inanyesha.
Watoto hawa waliunguzwa na mwenye kwenda kuwatibia ni mke wangu. Ilikuwa ni mishale ya saa 2 ya usiku,
Ndio.
wakapigwa moto ili kuwazuia wasiwe wadokozi.
Sio wadokozi.
Kumbe hatimaye hakujijua kuna kwamba alitumbukiza moto ulikuwa umezidi kiwango. Ni hicho tu nilichokipata mimi na paka kuingiza kwenye tibatiba zao. Ikiingia bahi wakaleta fursa ya kuanza tibatiba ya hawa watoto.
Kuna muda alikuwa anagombeza au lile tukio ndo lilitokea kwa sikio kama
Hapana, alianza muda kuwagombeza gombeza, kuwa anazuia, hataki tabia chafu.
ila kwa kuchukua
Kwangu hata mayai wangaanza kuiba watoto wanavunja, mamayo wakawa anawasihi, hilo nilipo kweli.
nini watazamaji wanaokufuatilia, nini ambacho unawatoa rai yako kwa watu kwa ajili ya kumsaidia huyu?
Kikubwa tu ni msaada. Kikubwa ni msaada, tumsaidie kwamba huyu ni binadamu mwenzetu na inahitajika na mwenyewe apate furaha maishani mwake. Ndio kikubwa zaidi. Unajua kila mtu anapenda akae kwa amani.
Na wewe umesema ni kaka yake.
Naam, ndiyo.
Okay. Kwa mantikio ningependa kupata namba au taja namba ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya msaada kwa ajili ya watu wanaokufuatilia.
Namba yangu mimi ni 06 20 83 69 89. Sasa ukanitafuta ukanipata kutokana na maelekezo ambayo ndugu wengine ambao watajisikia uchungu kuwasaidia watoto na mama yao, namba yangu ndio hiyo hapo.
Niulize swali la mwisho. Kwa hiyo mjawahi kumjua baba yake na watoto?
Babao si tulimjua, lakini babao alishatangulia mbele za haki. Alishatangulia mbele za haki.
Mtazamaji wa Jimbi TV, imetuchukua takriban kilomita 15 kutoka Veyula hadi kufika katika kijiji hiki cha Zanka, na hapo umeweza kumsikia kakake na mama watoto ambao aliwaunguza moto watoto wake. Ameeleza kwa kina zaidi kila ambacho kilisibu, lakini akifafanua kwa kina nini ambacho mama aliweza kukifanya, wakieleza kwamba ana matatizo ya afya ya akili ndio kilichopelekea kitu kuweza kukitenda hiki. Umemsikia vizuri Lady akizungumza kwa kina. Basi naamini mtazamaji, wewe kwa nafsi yako umeweza kuguswa kwa namna yoyote ile kwa ajili ya watoto hawa, kwa ajili ya kuwapeleka shule waweze kupata elimu, kwa maana wana haki kama watu wengine. Langu jina ni Wilson John na hii ni Jimbi TV. Kama huja subscribe, cha kufanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu.